Huyo Mungu, kwa sababu Mungu wa Biblia sivyo halivyo. We imagine tukihudhuria mazishi ya baba ya mtoto mwenye umri wa miaka 12, alafu tumwambie Mungu ndiye amemchukua baba yake, Mungu ndiye amemchukua kaimbe kwaya ya mbinguni. Huyo mtoto abaki pasipo karo kulipwa, huyo mtoto abaki pasipo rent kulipwa. Unafikiria atafikiria vipi kumuhusu Mungu? Na ndivyo shetani atakavyo. Anataka tabia ya Mungu ichafuliwe, anataka tabia ya Mungu ishushwe. Na swala moja ambalo amefunza watu ni kwamba watu wakifa wanaenda mbinguni. Tunauliza leo, ni nini hutokea hasa watu wanapokufa? Manake watu wanaamini vitu tofauti tofauti. Ni nini hutokea haswa watu wanapokufa? Kuna watu wanaamini kwamba mtu akifa anachukua hali nyingine, yani kizungu inaita reincarnation. Akifa anaweza kuwa panya au ng'ombe. Kuna dini katika ulimwengu wa leo au hawezi kuwa panya, wanakwambia labda huyo ni babu yako aliyekufa, utaua vipi na hujui kama ni ancestor wako. Wanaheshimu ng'ombe, manake wanaamini labda alichukua mfano wa ng'ombe baada ya kufa. Lakini Wakristo wengi wanaamini hivi, mtu akifa kama alikuwa mwema anaenda mbinguni, kama alikuwa mbaya anaenda jehanamu. Hivyo ndivyo Wakristo wengi wanavyoamini. Na kuna kikundi kingine cha Wakristo ambacho kinaamini mtu akifa haendi mbinguni, haendi jehanamu. Kuna mahali katikati panapoitwa purgatori, atakaa hapo, tumtolee kiasi fulani cha fedha, aombewe. Mungu akiridhika atampeleka jehanamu au atampeleka mbinguni. Ndivyo wanavyoamini Wakristo wengine. Tunauliza, je, wafu waliolala kaburini wanangoja kufufuliwa na Yesu Kristo au tayari wako mbinguni? Je, mwanadamu ana nafsi ambayo haiwezi kufa? Ndiyo maswali ambayo leo tunayauliza. Ila habari njema jioni hii ni kwamba huyu Mungu ambaye tumekuwa tukimzungumzia katika mikutano hii, huyu Mungu ana suluhu kwa habari za kifo na kaburi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu ana suluhisho, na kama Mungu ana suluhisho, ina maana kifo ni shida. Mahali popote ambapo kuna suluhu lazima kuwe na shida. Lakini ukisema watu wa kifo wanaenda mbinguni, ina maana kwako wewe kifo sio shida, ni suluhu. Hapana, haiwezi kuwa hivyo. Sasa sikia suluhisho ambalo Mungu yuko nalo. Kitabu kile kizuri cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 17 na 18. Leo utaniruhusu niende mbio, lakini kwa namna ambavyo sitakupoteza ili nikuondoe hapa kwa muda mzuri. Ufunuo 1 mstari wa 17 na 18 inasema, usiogope. Anayezungumza hapa ni Yesu Kristo. Usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele. Aishi hapa anasema, ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Yesu alikufa, Yesu akazikwa, lakini habari njema zaidi ni kwamba Yesu alifufuka. Lakini bora zaidi ya zaidi ni kwamba hakufufuka tu, alifufuka akiwa na funguo za mauti na funguo za kuzimu, yani za kaburini. Maana yake ni kwamba wote ambao wamekufa, Yesu amefufuka akiwa na uwezo wa kuwafufua tena. Tasema hiyo kwa mara nyingine, wote ambao wamekufa, Yesu ndiyo amefufuka, ila amefufuka akiwa na uwezo wa kuwafufua tena. Kwa hiyo suluhisho ambalo Mungu yuko nalo kwa habari za kifo ni kwamba kuna kitu kinachoitwa ufufuo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kinachoitwa ufufuo, na ufufuo ndiyo suluhu ya Mungu kwa habari ya kifo na kaburi. Ufufuo ndiyo tumaini hata baada ya kupoteza.
Wapendwa wetu. Ufufuo ndiyo mahali tunashikilia hata baada ya kuchukua mchanga na kuwazika futi 6 chini. We are anchored katika hope ya kwamba asubuhi njema, mbingu zitakapokunjwa kama kurasa, mwanadamu atakaposhuka kutoka mbinguni, waliolala katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kwa hivyo ufufuo ndiyo suluhu ya Mungu kwa habari za kifo. Na mapema katika fundisho nikwambie, kama kuna jamaa yako umemzika na alilala baada ya kumpokea Yesu Kristo, hofu ikuondoke, wasiwasi utoweke, manake huyo naye anasubiri asubuhi ile njema, siku ile watakatifu watakapoinuka kutoka makaburini, watakapokusanyika makaoni kule juu, Yesu atakapoita majina ya wapendwa wake, hata mpendwa waliyezika na yeye atakuwepo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Basi Biblia inafundisha nini kuhusu hali ya kutokufa? Manake kuna kasumba ya kwamba roho haifi, kwamba roho ipo, amekufa lakini roho yake imeenda mbinguni. Roho haifi. Sikiliza, kifo ni kinyume cha uumbaji. Niruhusu nifunze. Leo nilikuwa nikibebwa na boda yule ambaye ananileta wakati mwingine, na nikapenda kitu ambacho alikuwa ananiuliza. Ananiambia, kuna siku nilikusikia ukihubiri. Sasa wewe ni mhubiri ama wewe ni mwalimu? Nikamwambia yote. Nikamwambia hivi, changamoto ya kuwa tu mhubiri ni hii. Mara nyingi uhubiri una appeal kwa hisia, unagusa hisia, lakini mafundisho yanagusa mawazo. Sikiliza, washiriki ambao wamejengwa kwa hisia kuguswa peke yake ni washiriki wasio na nguvu. Leo ataguswa hisia huku aende, kesho atazukwa ataguswa hisia huku aende. Lakini washiriki ambao wameguswa hisia na wakaguswa mawazo, hao huwa wamekita mizizi, kwa sababu wamefundishwa neno la Mungu kama linavyosema. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hivyo wahubiri wana changamoto ya kuhakikisha hawahubiri tu. Maanake wakati mwingine tunakuwa na mahubiri ya kizembezembe sana. Mtu anachukua Yohana sura ya 5, anasema yule mtu alikaa kando ya birika 38, Yesu akafika ile siku akamwambia chukua godoro jitwike uende zako. Kisha anakomaa hapo kwa godoro, anasema uko na ugonjwa nawe utabeba godoro, uko na shida ya school fees nawe utabeba godoro, uko na shida ya familia nawe utabeba godoro. Kisha muziki katika sani, magodoro, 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 magodoro. Uzembe wa kuchambua neno la Mwenyezi Mungu. Ila washiriki wazuri wanajengwa kwa kufundishwa, kisha kwa kupatiwa nafasi ya kumpokea Yesu vile vile. Jamani, kama umenielewa nisikie ukisema amina. Ndio maana katika mikutano hii hatutaki msisimuko tu, tunataka uelewe neno la Mungu. Nimesema kifo ni kinyume cha uumbaji. Basi mwanadamu aliumbwa vipi? Sikia Biblia, Mwanzo 2 mstari wa 7 inasema hivi: Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, na mtu akawa nafsi hai. Vitu viwili, kuna mavumbi ya ardhi na kuna pumzi au roho, na mwanadamu akawa nafsi hai. Yaani Mungu alichukua vitu vya asili vya udongo, udongo huu unauona japo haukuwa wetu ambao umeharibiwa na dhambi huu, akamtengeneza mwanadamu kila sehemu mahali pake, kichwa, kiuno, mikono, mapaja, magoti, mishipa ya damu, kila kitu akatengeneza. Lakini mwanadamu akawa ni udongo tu kiwiliwili bila uzima. Kisha Biblia inasema kwamba, narejea nyuma, huyo mwanadamu aliyevumbwa katika umbwa kutoka mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, akampulizia puani pumzi ya uhai, kisha huyo mwanadamu akawa nafsi hai. Sikiliza, mwanadamu hana nafsi iliyo hai ndani yake. Nisikie kwa makini. Mwanadamu Hana nafsi iliyo hai ndani yake. Mwanadamu mwenyewe ni nafsi iliyo hai. Mchanganyiko wa udongo na pumzi ya Mwenyezi Mungu ndiyo inatengeneza nafsi iliyo hai. Kwa hivyo hakuna nafsi iliyo hai ndani yako. Wewe jinsi umekaa kitini unanisikia, ni mchanganyiko wa vitu viwili, mavumbi ya ardhi tena na pumzi ya Mwenyezi Mungu inakupatia urembo ulionao, inakupatia utanashati ulionao. By the way, ukitaka kujua kinachokupatia urembo ni pumzi, ngoja pumzi kuondoke hata sasa. Kama wewe ni binti mrembo, hata yule kijana aliyekuwa anavutiwa na wewe hawezi kaa kando yako sekunde tatu. Pumzi ya uhai ikiondoka, hata ile nakshi ya sura na mvuto inaondoka vile vile. Kwa hivyo mwanadamu hana nafsi iliyo hai ndani yake. Mwanadamu alicho nacho yeye kwa ujumla ni nafsi iliyo hai. Ndio maana Ezekieli 18 mstari wa 4 inasema hivi, wale wanaosema kwamba roho haifi, ipo huku huku inazungumza inarudi, inasema hivi Ezekieli 18 mstari wa 4, tazama roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana mali yangu. Alafu inasema roho ile itendayo dhambi, umati, itafanya nini? Kwa hivyo roho itendayo dhambi itakufa. Katika Biblia tukisema roho, wakati mwingine tunamaanisha nafsi au mtu au uhai. Kwa hivyo mtu yeyote anayetenda dhambi huyo atakufa. Kwa hivyo roho inakufa kama vile mwili unavyokufa, manake roho ni nafsi kwa ujumla. Niruhusu niruke hicho kifungu nisonge mbele. Ni Mungu peke yake ambaye ana hali ya kutokufa. Ni Mungu peke yake ambaye ana hali ya kutokufa. Wanadamu wote, wawe matajiri, wawe na kisomo, wote wanaweza kufa, wote wanaweza. Unajua kuna list ya ulimwengu huu ya top 10 people, rich people in the world, na inageuka after every second kulingana vile network minutes zinageuka geuka. Huyu anaweza kuwa juu saizi, huyu anaweza kuwa chini saizi. Kuna wakati Bill Gates alikuwa kule juu, ni saizi sijui ni nambari 10 huku chini. So hata na utajiri huo wote walionao, kila mtu ana hali ya kufa, kila mtu isipokuwa Mungu. Timotheo kwanza 1 mstari wa 17 inasema, Timotheo wa kwanza 1 mstari wa 17 inasema, sasa kwa mfalme wa milele asiyeweza kuona uharibifu, asiyeonekana, Mungu peke yake, na iwe heshima na utukufu milele na milele. Ni Mungu peke yake asiyeweza kuona uharibifu, yani hawezi kufa. Ndio maana Yesu akikualika kwake, anakualika kwa sababu ana uzima wa milele, na yeyote anayempokea anapewa uzima wa milele. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na nitaelezea hiyo katika somo leo kabla tujakamilisha. Timotheo wa kwanza 6:15 na 16 inasema hivi, yeye aliyehimidiwa, mwenye uweza peke yake, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti, amekaa katika nuru isiyoweza kuharibiwa. Ni Mungu peke yake ambaye hapatikani na mauti. Wengine wote, ikiwemo wewe, ikiwemo mimi. Na wakati mwingine tunasema msamiati mgumu kidogo, japo ni kweli, sisi ni maiti, sisi ni maiti watarajiwa. Ukihudhuria mazishi ukatoa mchango, ukiona sahani zinapitishwa mtaani, tusaidie, tusaidie, jua kuna uwezekano siku moja na wewe utakuwa umelala na watu wakuchangie kwenye sahani, picha itasalia kwenye sahani, welfare groups zitakusanyana wakuchangie. Kila mwanadamu ni maiti mtarajiwa, because hali tulionayo ni hali ya kufa. Ni Mungu peke yake asiyeweza kufa. Lakini fundisho la kipagani likichanganyana na lile la Kiyunani, walifundisha ya kwamba roho haikufi, kwamba mtu akifa roho inabaki mahali, inaona watoto wakiteswa, inaweza kuja kuzungumza, inajua matukio ya hapa chini. Ni fundisho la kipagani. Biblia haifundishi hivyo. Biblia inafunza kwamba mtu Anakufa, anaenda, wala hawezi kurudi tena. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nitaelezea si muda kitambo hilo kutumia mafungu haswa. Habari njema ni hii: kifo kwenye Biblia ni kama usingizi. Yeyote ambaye amemwamini Yesu Kristo akifa ni sawasawa na kulala kwenye mikono salama ya Yesu Kristo. Yeyote aliyempokea Yesu Kristo akilala, sikia, akifa ni sawasawa na kulala mikononi mwa Yesu Kristo, wala hajui kama wakati umesonga, wala hajui kinachoendelea. Wanapenda kutoa mfano huu ili kwamba unielewe. Tulipokuwa watoto wadogo tukilala usiku, ulikuwa unaota kwamba unatembea na marafiki, alafu unafika mahali unagundua una haja ndogo, naambia hebu ningojeni kidogo ili kwamba niende haja ndogo. Alafu unagundua ukimaliza tu kwenda haja ndogo hivi, hapo ndio usingizi unakatikia. Na asubuhi unajua kitakuramba, viboko vitatembea. Ni kwa nini ulikojoa kwenye kitanda? Unajua kwa nini ulikojoa kitandani? Hukujua, manake kifo ni kama usingizi. Kifo ni kama hujui kinachoendelea, ni kama usingizi. Wangapi wamewahi kulala asubuhi wakasema kumbe mvua ilinyesha? Wangapi? Ndivyo, kifo ni kama usingizi. Aliyelala, sikia, na nataka mnijibu. Aliyelala ili ajue kinachoendelea lazima nini ifanyike? Aliyelala ili ajue kitu kinachoendelea lazima nini ifanyike? Amshwe ama amke, lazima. As long as amelala hawezi kujua kile ambacho kinafanyika. Ni tabia ya spiritualism na kipagani kuamini ya kwamba watu wakifa wanaweza kurudi tena. Biblia haifunzi hivyo. Sikia jinsi Biblia haifunzi. Wakorintho wa kwanza 15:51 hadi 52 inasema, angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote. By the way, japo sisi ni maiti watarajiwa, kuna watu ambao Yesu akitokea mawinguni watakuwa hawajaonja mauti, hawatawahi kuonja mauti. Wapo watu ambao watamlaki Yesu bila kufa, Biblia inasema, na mimi nasema natamani kuwa miongoni mwao, manake ni siku nazo ni hizo siku za kupata hao watu. Inasema ya kwamba hatutalala sote, bali sote tutabadilika, tutapewa asili mpya kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu atarudi, atafufua waliolala katika Kristo, watabadilishwa. Kwa hivyo wote waliolala katika Kristo hawako mbinguni. Wote waliolala nje ya Kristo hawako jehanamu. Kila mtu aliyelala yuko kaburini, anasubiri asubuhi ile njema ambayo Masihi atashuka na utukufu wake. Hii nimesema tayari, leo taniruhusu nitarukaruka kwenda ili niingie katika pointi na nikutoe hapa. Hiyo nilikwisha taja tayari. Na kwa sababu hiyo, kwa nini mtu akifa hawezi kurudi? Sikia Mhubiri 12 mstari wa 7 inasema, nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, na roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Mwanadamu akifa anarejea mavumbini. Vumbi haliwezi kuongea, vumbi haliwezi kurudi nyumbani, vumbi haliwezi kusaidia watoto, vumbi hakuna kitu kinaweza kufanya. Maanake mwanadamu akifa anarejea mavumbini. Alafu hapa ndo kuna balaa hapa. Wanasema, si unaona Biblia inasema roho inarudi kwa Mungu. Sasa sikiliza, roho kwenye Biblia, nilikwambia Biblia haikuandikwa kwa Kizungu wala Kiswahili wala lugha yako ya mama. Lugha rasmi za Biblia ni Kiyunani, Kiebrania na Kiaramia. Hebrew, Greek na Aramaic ni lugha rasmi za Biblia. Zingine ni tafsiri. Neno hilo ambalo limetumika roho katika lugha ya Kiebrania ni neno rua, maana yake ni pumzi, ni pumzi. Kwa hivyo ikisema roho umrejea Mungu, anasema pumzi inarejea kwa Mungu ambaye aliitoa. Kwa hivyo mwanadamu akifa Mwili unarejea chini, lakini ule uwezo wa kuishi, ule uwezo ambao unamstahimilisha unarejea kwa Mungu ambaye ameitoa. Na afadhali ujifunze kumshukuru Mungu kwa pumzi ya uhai anayokupatia. Na by the way, kila siku anapokupatia pumzi ya uhai, akupatii uendelee katika anasa za dhambi. Anapokupatia pumzi ya uhai, akupatii nafasi ya kuwa mzinzi zaidi. Anapokupatia pumzi ya uhai, akupatii nafasi ya kuwa mwongo zaidi. Anataka utumie pumzi ya uhai kwa sababu mbili: kumtukuza na kuwabariki wanadamu wenzako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ukipewa pumzi ya uhai, shughuli ni mbili: umtukuze Mungu na uwafaidishe wanadamu wenzako. Kwa hivyo the next time ukikaa kikao cha usabasi, uliza hiyo ndo kazi ya pumzi ya uhai. The next time ukiita mke wa mtu uzini naye, jiulize hiyo ndo kazi ya pumzi ya uhai. The next time ukitaka kuwa mfisadi na kuchukua hongo, uliza hiyo ndo pumzi ya uhai ambayo nimepatiwa niifanyie. Mungu ametupatia pumzi ya uhai ili kwamba tuitumie vizuri. Na nikwambie, ule muda ambao Mungu ametupatia tusipoutumia vizuri, tunakufa hata kabla ya wakati wa Mungu alikusudia. Unajua, samahani nitumie lugha ya kibinadamu ili tu nielewe. Kuna watu ambao wanakufa mpaka Mungu anauliza, huyo naye mbona amekufa mapema? Nasema haya ilikuwa ni wakati wa Mungu. Hapana. Wengine wanakufa, Biblia inasema, sio mimi, Biblia inasema Abner amekufa kama mpumbavu anavyokufa. Manake Mungu amepeana maagizo ya kufuatwa. Ukifanya kazi nje ya maagizo yake, bila shaka unafupisha maisha yako. Naambiwa wacha kunywa pombe, wacha kuvuta sigara, fanya mazoezi, fanya mazoezi, kunywa maji. Unaambiwa kula vizuri, wacha kukula kila kitu, kula vizuri. Lakini hapa unakwamilia hapa. Oh, kifa hata mbingu inashangaa, aise, mbona amekufa mapema huyo? Lazima tujue Mungu anataka tuwe na uhai uliozidi sana. Kama una kitu cha kujitunza ili kwamba usifupishe maisha yako, tumia fursa ambazo Mungu amezipeana kwa busara. Ndio maana Ayubu 27 mstari wa 3 ikizungumza kuhusu roho, nimerejea kwenye fundisho, inasema kwa kuwa uhai ukali mzima ndani yangu na roho ya Mungu i katika pua yangu. Nikwambia roho inamaanisha pumzi. Kwa hivyo akisema roho ya Mungu ipo katika pumzi, katika pua yangu, samahani, si kitu kilicho hai. Anamaanisha pumzi ya Mungu ipo katika pua yangu. Kwa hivyo mwanadamu akifa, pumzi inarejea kwa Mungu, mwili unabaki hapa chini. Ni kama tu hii taa ambayo unaona hapa. Unaona hii taa ni matokeo ya vitu viwili. Hii taa kuna umeme na kuna hicho kifaa, si taa, mwangaza, samahani. Huu mwangaza ni matokeo ya vitu viwili. Kuna umeme unaopita kwenye nyaya na kisha kuna hicho kitaa kinachotoa mwangaza. Nikitaka kupoteza mwangaza, ninakata hiyo circuit, nikizima umeme unarejea mahali uliotoka. Umeme sio mwangaza, umeme ni uweza wa kupeana taa, nguvu ya kupeana mwangaza. Lakini sasa nikizima umeme, umeme unarejea. Huwezi niambia umeme ni taa, samahani, umeme ni mwangaza. Huwezi kusema hivyo, maanake umeme sio mwangaza. Ndivyo ilivyo roho ikiregea kwa Mungu ni pumzi ambayo imeregea kwa Mungu. Ndio maana Zaburi 146 mstari wa 4 inasema, siku mtu anapokufa pumzi yake hutoka, hurudia udongo wake, siku hiyo mawazo yake yapotea. Umesikia? Pumzi yake inaondoka, kisha yeye anaregelea udongo wake, alafu hiyo siku mawazo yake yanapotea, hajui lolote kinachoendelea hapa. Hasa kama kuna fungu usisahau leo ni hii hapa, Mhubiri 9 mstari wa 5 na 6. This is the most clear text kwa Biblia kuhusu watu waliokufa. Inasema, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu, tusome pamoja umati huu, 1 2 3, twende. Hawajui neno lolote. Wafu Hajui neno lolote. Mapenzi yao, machukio yao na husuda yao imepotea yote pamoja nao, wala hawana sehemu tena ya jambo lolote linalotendeka chini ya jua. Kama umeelewa nisikie ukisema amina. Wafu hawajui lolote. Bwana azidi kuifariji familia yake ile na mapenzi yake yote ya waziri mkuu ambaye amelala. Hawezi kutusaidia tena, hawezi. Na mapenzi yake kwa nchi na udemokrasia wote aliyokuwa nao hawezi kutusaidia tena. Hana shughuli kwa siasa za 2027, hawezi kutusaidia tena, la kama alikuwa amepanga kabla afe, lakini as long as the Bible is concerned, hana kazi tena ya lolote linalofanyika chini ya jua. Yuko kaburini anasubiri kuja kwa Yesu Kristo mara ya pili. Kama lala upande wa Yesu afufuliwe asubuhi njema, kama lala upande mwingine itakuwa story nyingine. But the fact is, mtu akifa ameenda, hana sehemu tena ya lolote ambalo linafanyika chini ya jua. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hana. Mtu anasema mhubiri, sawa, mafungu umeyasoma mengi mengi kweli, lakini mimi nyanyangu alinitokea, nilimuona, alinipa masharti nikafuata. Tena aliniambia mahali hela aliacha, nikaenda. Sikia, shetani ndiye kiumbe chenye nguvu zaidi mbinguni na duniani baada ya Mungu. Shetani ndiye kiumbe mwenye nguvu zaidi mbinguni na duniani baada ya Mungu. Yaani ukitoka kwa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, anayefuata kwa uweza hapo ni Shetani. Bila shaka uweza wake unathibitiwa na Mungu. Na alipoanguka kutoka mbinguni, alianguka na malaika wengi wengi mno, ndio wanaitwa mapepo. Sasa sikiliza, Shetani akifahamu ya kwamba hauna msingi kwenye Biblia, unaamini ya kwamba watu wakifa bado wapo, hichi ndicho anachokifanya. Jamaa yako aliyekufa anaichukua sura yake na kuiweka juu ya malaika wa pepo anayekutokea usiku. Sio jamaa aliyekufa, anayekutokea usiku ni pepo. Akitoka leo tena, kemea katika jina la Yesu Kristo. Usiongee na watu waliokufa, wameenda. Haya ni mapepo. Shetani anatumia nafasi, na wakati mwingine pia ni mawazo yetu tu, tunawaza sana. Unajua ndoto ni matokeo ya mawazo. Wakati mwingine tumewaza sana mpaka tukilala picha zimebaki katika mawazo. Mtu akifa amekufa, mwache apumzike na amani hadi asubuhi njema itakapofika. Nimesikia hata watu katika mazishi wakisomea waliokufa vitu, oh mama yangu umetuacha, tulikupenda, oh mama yangu, kana kwamba anasikia. Hata waumini ambao wamekaa pale, wakati mwingine nasikia katika mazishi yetu, oh mami we loved you, oh mami you are very special, kana kwamba anasikia. Mtu akifa ameenda. Ndivyo Biblia inavyofunza. Nyingine yote ni uzushi wa ibilisi mwovu shetani. Suluhu ya Mungu kwa kifo ni ufufuo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nifanye sehemu ya mwisho niondoke hapa sasa. Wakati mmoja Yesu akapoteza rafiki yake. Nianze vizuri. Yesu alipata habari ya kwamba rafiki yake mmoja ni mgonjwa, anaitwa Lazaro. Unajua, kati ya nyumba nyingi za hapa duniani, nyumba ambayo Yesu alipenda kukaa na alizungumza bila uoga ni Bethania, kwa Lazaro, Martha na Maria. Hapa alizungumza bila wasiwasi kabisa, maanake walikuwa ni marafiki. Akaletewa habari ya kwamba rafiki yako ni mgonjwa. Yesu akachukua siku 4, na ukisoma Biblia kwa karibu utagundua zilikuwa ni kwa kusudi, kwa kusudi kabisa. Habari zikamfikia kwamba yule jamaa si kwamba yu mgonjwa tu sasa, amkufa tena, ni siku 4 hizi. Biblia inasema Yohana 11 mstari wa 11 hadi 14, akaambia wanafunzi, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha. Basi wale wanafunzi wakamwambia, ikiwa amelala atapona. Maanake wao walielewa kwamba labda ni mahututi, ugonjwa umezidi, atapona tu Yesu Kristo. Alafu Biblia inasema hivi, lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake, nao walidhani ya kuwa ananena habari ya kulala usingizi. Basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amefanya nini?
Amekufa. Yesu muumbaji, Mungu mkuu na mwokozi wetu, anaita kifo kulala usingizi. Ndivyo alivyofahamu, ndivyo anajua ipo, manake yeye ndiye alituumba. Kisha Yesu hatimaye akafunga safari ya kuenda Bethania. Hapa ninataka uone tumaini katika kifo, uone suluhisho ambalo Mungu yuko nalo katika